Mpaka shimo bucha kwanza hata ilya kenge ba ambeline na kweli mwita nana ala kenge indose yasibe bwatena bile tentuwe achemi bile isumbu asana hata atiyema ni muhema lemo liji kongoja sana ibe bonze dia tolubo ona ilya bibile ibe mona familia ebingi apate pate kabuchungu kidogo.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Yes, sawa gani mwanafamilia wa HIGUAIN Media, siku nyingine asubuhi fulani ambao tunakwenda kumcheki mzee wetu ambao ana tatizo la ugonjwa. Asante mama. Yes. Hii hapa ni HIGUAIN Media na mimi hapa nitaka Captain Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Mwani. Nimeongozana kwenye msafara na director ambaye ni Spy Kiparangoto. Yes, tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kuwakilisha mchango kidogo ambao umetolewa na ndugu zetu ambao wapo state na wengine baadhi yao inawezekana wakawa hapa na wakahitaji kufanya jambo kama na hili. Wanaweza kamuona tu Spy Kiparangoto, tutakuja kufanya mambo kama na haya tu, kuja kuwakilisha kwa uaminifu mkubwa. Na kama ndio itakuwa raundi ya kwanza kutembelea platform yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umetisha sana, afu utakuwa umefanya maunyama ya kutosha sana. Na kama unavyoona mgonjwa mwenyewe ndo mzee wetu hapa. Mwambie mzee.
Jangene manga sana.
Okay, waendelea vile.
Maosa maosa tu malwachi ma chenu ile. Nile lwachi kabisa.
Na labda nisotaka babocho banduku chitu bale mesi asatu mango wiki siku chishile manga tabamo omona baso takaimanya omena ba ubuchi bene.
Ine ono no mweno kambi baikilele ine uchina la kokorobo ila ine zaidi la ne china la asili la papa na ma nikibochibwa nduma ndeke.
Ndome andeke. Okay mzee. Mango ulandilwa malwachi manu malwachi mama usumbua manu masuku malwanja depuis lole.
Nishe karibu na miezi 5 yanje cha binu vitu bya lumene ine ndani nile kumanda ina maana ngele yabalanga nsenge ngele ya bitu beni shimo manyangena bajaribu beni mpaka binu mwana zidi ya shirika. Kwa hiyo bimwe kumu baba chamanga ntemi babacha eyo yenyewe yaushawishi bitu manga yausambaza sumu manga sana mwane mweko nana ukonda ajabu na timona inu nangwela ngena vrema.
Sheta ulandilwa lubo umupata lubo bile.
Mbo olobo olomo ndoko yane walosaidine kidogo tu bomo bo elfu ngapi ngapi bino ibi ni buchanganga bano ba amashindano ichino kanyola chomo mona nabe wabe wabino akishina njiwa tanafu sha osata mwe miechina chini la engo tu bini shimo mo ete nchoko ete ntwana shilo etilwa emo etu yangene au me hata inje ya kambi jo hospitali senyewe tachimo to bwa bila bya ikizime to mahitaji
Okay, sheta mango mbabochwa bale bise byaendelea bana tena nibo ba umate ba umatu yanu ba uile labda nje ya kambi uyo changela lubo obente obi unaba tayari iyubo.
naswakilwa manga yanja tale nusuku bino meshina etibe nachomo eno siniye nalondelwa ne mwe kuzima wane.
Na asante sana Beacon of Hope na Ibrahim Mukucha kwa kitu ambacho mnakwenda kukifanya kwa sababu ya kumwezesha mzee wetu ambaye jina lake almaarufu ni Kokorobo, anaishi kijiji cha M ya tatu. Mchango wenu umefika ni 250,000 ambazo tumekuja kuziwakilisha kwa mzee, atahesabu moja moja ili muone kabisa pesa imefika au haijafika. Kweli na uhakika na mlichokituma. Atahusika ndugu Spy hapa kuhesabu pesa kabla kumpatia mzee. Kabla hajafanya hivyo naomba nikahame kidogo nibonge na mzee tujue mawili matatu kumuhusu, afu ndo tuendelee kama kawaida. Na mzee, leo tumekuja na 250,000 na 50,000. Labda hii pesa ambayo tumeileta siku ya leo una uhakika itasaidia kiasi fulani?
Ndio, nimeshukuru mzee amepokea hizo pesa, nimeziona kuja kuzipokea kabisa kwa hawa jamaa wenzangu vijana. Nimefurahia sana, mzidi sana kufanya roho ya huruma hiyo.
Okay. Labda hii 250,000 sitato na hiyo nadhani itatosha kwanza kwenye siku mbili tatu hapo kupatapata chakula na matibabu kabla hujapata msaada mwingine wa kupeleka nje ya kambi.
Ya hiyo ni kweli kabisa. Huu ni msaada kubwa tu kwa hizi siku ngapi ambayo umeongelea hapo. Ina maana hizo ni pesa nzuri tu.
Hizi ni pesa nzuri ambazo zitanisaidia mimi na familia yangu ili niishi kama vile kawaida ya mwanadamu kuishi.
Okay, na pesa hizo zimetoka kwenye kundi ambalo linaitwa Beacon of Hope na ndugu mmoja ambaye anaitwa Ibrahim Mkucha. Waambie kitu kimoja watu ambao wamefanya basi kitu kama na hiki.
Ibrahimu Kucha, Mungu akubariki sana, unavyofanya sio kitu kidogo, kitu kikubwa sana. Umeweka hazina kubwa sana zaidi mbinguni, hadi Mungu atakuzidishia tena hazina hiyo. Utazidi kupata pato kubwa, na hapo palipotoka hii ingine ingie kabisa, double yani.
Okay, labda ningemwomba Brother Spy hesabu hiyo pesa ili uone ni tayari umehesabu eh? 100,000 hiyo.
Hii 100,000 ndo zenyewe hizi,
200,000 na 50,000.
250,000 nimezipokea kweli. Mungu awabariki, azidi tena kuwabariki.
Okay.
Asante sana kwa jamaa.
Asante sana mzee wangu.
Yeah.
Nadhani kabisa hapo hata itakusaidia kununua tandizi za kutumia.
Hiyo ni kweli. Hata ndizi, bule bule bumandizi, mapapai, matunda matunda, yote hii ni changamoto yangu.
Si ndio umeshauriwa na madaktari usitumie vitu vigumu vigumu maana vitakupatia shida sana.
Hiyo ni kweli. Kwani hapa ugali sili kabisa. Na wewe unaoona hapa ni uji.
Uji.
Ndo hapa hivi nakula ni uji kabisa.
Waoneshe kidogo kule, waoneshe kidogo. Okay. Labda hata nyama nyama wamekukataza kutumia.
Ya, vitu vile vikavu vikavu kama vile mikebuka, nyama, na maana labda busamaki mbichi na ugali ule ambao umetepeta sana. Umekuwa kama vile uji uji. Ule ugali wa wale watu wa nani ambao wamepita kwenye operation ndio natakiwa mimi niuguse, lakini si zaidi.
Na pia umesema wewe ni baba wa watoto watano, labda baada ya wewe kuumwa watoto walikuwa wapataje riski kula nini mambo kama nayo, afu una mke pia.
Walikuwa wanapata kipindi mimi nipo mzima, naenda na wahangaikia huku maporini nini, nafanya vibarua, nafanya kazi tu zile za ziada, nakuja kuwapa, chukueni 10,000 hii, 5,000 hii mnunue. Maisha yanaenda kama kawa.
Lakini baada ya wewe kuumwa,
Yaani mambo yanakuwa kwa kama vile inagizagiza, yani hapo hakuna kinachoendelea kizuri. Yaani mambo yote inakuwa kwa hivyo hivyo tu. Wala sina tena nguvu zile ya kusema huyu ndo baba yetu. Anaweza akasema neno na asikilizwe, kwa kuwa mtu akishaumwa tayari anakuwa kama vile mtoto mdogo. Watoto wanakuwa kama vile wanakuonea nini. Na wengine wanakuombea vibaya. Wanakuombea tu ukae fresh ili Mungu asaidie tena maisha yaende kama kawa. Ni hivyo hivyo, hutajua roho ya mtu kuingia ndani mwake.
labda niseme tu pole sana kwa changamoto ambayo unaipitia.
Pole sana kwa changamoto yangu hii.
Yes, nikutakie siku njema.
Sawa sawa.
Sasa muda wote ulikuwa na mimi wananitaga Mbavu Moya au niite Nsela Kapensi, niite Zenshen kutoka Zen Family. Amehusika Master ni nyuma kamera kwa sababu ya kuwezeshea kupata video yenye mngao kupitia media yako ambayo ni HIGUAIN Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, share kwa wengine ili wajue namna gani ya kumsaidia mzee wetu. Na siku ya leo kwenye msafara tuko na director ambaye ni Spy. Napenda kumuita Kiparangoto mimi kama mimi, maana ndo jina la utani ambalo nimempatia na tumewakilisha vizuri mchango ambao umetumwa na ndugu zetu ambao wanajiita.
Kuna Ibrahim Kucha ambaye ameleta mchango wake kwa ajili ya kumsaidia mzee. Lakini pia kuna grupu ya watu ambao wamejikusanya ambao kwa Marekani ambao waliona pia video wakaguswa kwa ajili ya kumsaidia mzee wetu. Inaitwa Beacon of Hope.
Okay, kama ulivyosikia kuna Ibrahim Mkucha, nguvu ya mtu mmoja, alafu kuna group ambayo inaitwa Beacon of Hope. Wamefanya kitu kikubwa sana kwa mzee. Unaambiwa kwamba kuna heri ya kutoa ambayo inazidi heri ya kupokea, na hususan na zaidi unavotoa pesa kusaidia watu wenye shida kama hizi, walemavu, mayatima, wajane, unakuwa unajitengenezea kitu fulani. Nikushauri tu ili tukiwa hapa nyumbani kwetu, media hii ambayo ni HIGUAIN Media, tutafanya mambo makubwa kwa ushirikiano sana mkubwa. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Bye bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.